Yo, it's BP Brown Pepper na niko na sad story man, sad story. Kitu imanze imefanya hata nitokwe na machozi. Ilianza hivi. So, ilikuwa morning nikaenda kwa mzee fulani man. Tukakaa naye hapo manze, nikampasulia kuni. Alikuwa anataka kupika ugali, so akawekelea maji man. Niyo na nikumshokanagiriria go hapo. Alafu ugali manze, maji ilipochemuka tukaweka unga pamoja tu nikiwa na hopes manze ati nitapata ugali. Lakini manze ugali ikaiva. Alafu akakurumanilia kwa sahani ingine. Mukura ile ika, lakini sikuwa na shida. Bora ugali iko hapo si ninaiona. So ikafika kupika kitu ya pili ilikuwa cabbages. Akapika cabbages vizuri. Ah, kumbe alikuwa na kakuota kanyama. Akaweka kanyama ndani yake. Nikajua bas hapa tumeenda vizuri. Lakini hata haja yangu haikuwa hizi mboga na nyama. Haja yangu ilikuwa ugali. Kwa ugali ndio inakuwa ka connection yangu ya hapa duniani na biguni. Kwa hata Biblia inasema tukifika hiyo ufalme wa milele tutapewa gima ya telele, tutapewa uzima wa milele. So mimi najua hata uko jua kutakosa ugali. Leo gima yake hiya man, ugali kaiva, akaweka chini, mboga imeiva imewekwa chini, akatoa sahani manzi, alitoa sahani mbili. Nikajua kumbe anataka tukulie ugali tu sahani same na mboga. Lakini alijiekea ugali sahani moja na akajiekea mboga sahani hiyo ingine, akakula peke yake. Mimi niko hapo, yeye anameza ugali, mimi nameza mate. Nikasikia moyo wangu manze ni kama umeanguka. Nikasikia huyu mtu ni kama amenisaliti, nafaa tumpige na mawe kama Stefano. Unaninyimaje ugali? Of all things, unaninyimaje mpenzi wangu? Mimi nasemaga hiyo ndio kitu yangu favorite. My favorite color yangu ni white. Si ati napenda white, napenda white juu white ni rangi ya ugali. Alafu akaninyima manze. Saa hii sijui kama hata hiyo urafiki yetu na yeye itawahi udika tena. Toka hapo na hasira nikaenda kwa butchery. Nikaenda kwa butchery nikaitisha ugali ya 200 na nyama ya 40 bob. Ndio nikule ya umwe. Hata minyoo zangu zilikuwa zinaniambia huyo mtu amekufanya madharau sana. Ninataka hata saa hii nitoke hapa niende ninunue gunia 5 za unga. Hizo niende niweke kwangu, alafu nitafute mtu wa kisiagi awe anazikujia kila weekend mikebe tano tano ananisiagia na pika ugali na alafu naenda naonyesha huyo jamaa. Ndiye asikie uchungu. Asikie uchungu wa kuninyima ugali, kwa sababu sasa unaninyima ugali. Ugali ni kitu my favorite. Ugali ni kama demu yangu. Ugali ni kama maisha yangu. Ugali ndio motivation yangu. Hata bei ya mafuta ipande aje, imagine ya ugali haipandi, kwa sababu wanajua wanadhuru mtu kama mimi, Mkenya wa kawaida. Wakati hata unapandisha bei ya ugali, what are you thinking? Ugali is everything for us. It is the staple food for us. It is everything for us. So mimi hata heri mpandishe mafuta, mpandishe mafuta, mafuta hata ikipandisha watu wanateta ni watu wa kunyonga. Hao ndio wanasikiaga mafuta, wanasikia hakuendi vizuri. Lakini ugali manze, hata heri mpandishe bei ya mboga, tutakula na chumvi ama tutaguzisha nini? Tutatagithia kwa mikebe ya hizi vitu zingine, bora ugali isiguzwe. So it's BP, King wa Hip Hop Africa. Yeah man.